Mama. Hey. Da.
Vipi mzee, ushaanza kuwa mwanariadha au sio?
Mwanariadha wapi mwanangu sikia? Yaani afadhali tu mwanangu tumeonana hapa mimi na wewe. Wewe acha tu mwanangu. Wewe mwanangu sienda kule juu kwa wale mabinti wale. Hasa mwanangu huwezi amini nimekutana leo msera mwanangu yule anishe.
Aha, kimekulamba au sio?
Da, wewe mwanangu sikiza kuelekeze.
Nyoko.
Oya, yule basi naona kama anakuja hivi. Nasikia vishindo vinakuja. Wewe mwanangu poa mwanangu.
Wewe, niache bwana.
Hivi dada, una shida gani? Umemfanya nini kaka Jose? Sinaongea naye lakini. Kwa hiyo huku nimetoka nimemkuta kwa kichwa, yaani anakutafuta. Umefanya nini?
Wewe acha tu dada. Sijui hata nikwambieje. Jana kipindi natoka kwa shule. Lakini sikutana na huyo mkaka. Saa ngapi akanisimamisha. Kisha kuniomba namba. Ile namaliza kumwandikia namba sasa. Namkabidhi simu yake. Kaka Jose huyo. Yaani kama unaona. Wewe acha mimi.
Si unamjua lakini kaka alivyo mkorofi. Kwa nini unafanya hivyo?
Wewe tena. Mambo yako yaoni unaona yangu mimi.
Haya, akikuuliza kule umetoka umefanya nini, utamjibuje?
Hata sijui. Kwani mimi yule ni mtu wangu jamani? Si ni jana tu mara kwanza kuonana naye.
Unajua lakini wewe ni mbishi. Unajifanya na mdomo sana. Sasa utajua mwenyewe cha kujibu. Yaani mimi nakushauri ushauri mzuri na unaona mimi sifai. Utajua mwenyewe.
Niache bwana, mbona yako yaoni unaona yangu tu kila siku. Niache bwana.
Mbona unataka kunipita? Sasa sikiliza, mimi nataka hela yangu mzee.
Hela gani?
Kwani wewe mwanangu tuliahidiana nini? Usema nipa 5,000. Aya, nilikuwa na mambo yangu ningekuwa nachukua hata 20,000. Sasa hivi
Eh bwana, hem sikia. Wewe mwenyewe una akili timamu hapo. Sio kusema una mapungufu yoyote mwanangu. Sawa? Wewe mwanangu tumetoka wote kweli pale. Tumeenda kwa wale wa binti, hatukufanikiwa kuwakuta.
wewe uliniambia.
Haya, mimi nakulipa hela gani sasa?
Unajua unanichanganya. Sikiliza mzee, naomba hela yangu. Hela yangu.
Mdogo wangu upasua. Hebu niache kwanza wewe hapo napita. Vipi wewe?
Sasa hivi. Sasa nipe hela yangu mzee.
Oa, tusizalilishane. Nakwambia tuzalilishane mtaani hapa ujue. Sawa? Nakuheshimu na yeye niheshimu.
Wewe uliniambiaje tukifika pale? Yaani kitendo tu mimi cha kutoka hapa kukupeleka pale, unanipa hela yangu. Sasa umefika ukaniambia hela utanipa, mpaka leo hela hujanipa. Sasa sikiliza.
Mdogo wangu yeye, mdogo wangu, tuheshimiane. Kama umemind wewe kunja. Mimi nakulipaje wakati kazi yenyewe haijafanyika? Mimi nakulipaje?
Poa, haina noma.
Fresh mwanangu. Huo ndio wanaume sasa.
Wewe unajifanya unajua huu, sisi tunaujua huu.
Namba unanitisha mimi.
Wewe nenda na hela yako.
Mdogo wangu sema mambo kitu kimoja ya maisha. Alafu sipende kukunja kunja na rudi kidogo kidogo kama hivi.
Vitu vidogo hivi.
Ah, sasa si vidogo vidogo kama hivi mwanangu.
Nategemea hapa nipate kula mzee. Alafu sasa hivi wewe unanizingua. Oya wewe.
Wewe mwanangu sikia, kama unakunja ikunja mwanangu, fresh.
Nakutana.
Wewe mama yoyo. Baby. Muda.
Tatizo una haraka.
Mke wangu. Si unajua leo siku ya kwanza. Kwa lazima uonyeshe na wewe ile imani hata bosi akikuona kule kazi aseme kweli.
Huyo kijana alikuwa anahitaji hii kazi.
Lazima kuwa ni mchapakazi, sio?
Sasa kweli siku ya kwanza bado niende nzito vizuri, pia niende nimechelewa. Haionyeshi picha nzuri.
Nimekuelewa. Basi kazi njema.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akakusimamie, ila make sure na wewe kurudi.
Ah, sijali sasa hiyo una asili. Oh, wivu.
Ndio lazima, sasa kwa nini na wivu? Asante, kazi njema.
Ah, bye.
Haya, poa.
We njoo.
Kanisamehe.
Njoo hapa.
Kaka nisamehe, mimi sirudi tena.
Ulikuwa unafanya nini pale?
Kanisamehe.
Ulikuwa unafanya nini pale? Eh? Yule nani uliosimama naye pale? Eh? Oa, siku nyingine nikikuta umesimama tena na ule boya. Umeelewa? Akimbia nyumbani huko.
Salama shem, karibu.
Kwema kabisa nakuona unapika.
Karibu shemeji.
Mwana Isaya waliimba kweli watu wa madrasa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Na unayempikia unamjua?
Sasa napikia mume wangu nisimjue kwa sababu gani?
Mume wako. Mume wako malaya mbwa. Ana watu 6. Ngoja nikwambie. Umu unapokaa na huyo mwanaume wako malaya mbwa. Sogodo. Mpo 6, una taarifa? Mume wako katoka kwenye ufuska, yupo kwenye ukashmiri mama. Yaani kila kitu yupo yeye. Usiniangalie. Taarifa yako.
Ehe.
Mmeo uko nje anapuyanga. Ana wanawake wengi wengi, nishamaliza akiwepo na huyu.